Ni siku chache zimepita tangu yalipofanyika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani Machi 8 mwaka 2024, ambapo dunia imetumia siku hiyo kutambua michango ya malkia na wanawake wapambanaji wanaotumia akili, ubunifu na vipaji walivyonavyo kufanya mambo makubwa na kubadilisha fikra, mitazamo na hata kukuza uchumi kwenye jamii. Leo nakukutanisha na Catherine Shembilu, malkia wa nguvu kutoka mkoani Tanga, ambaye baada ya kuhitimu chuo mkoani Iringa aliiona fursa ya kuviongezea thamani vikapu na kuvifanya vyenye ubora zaidi utakaowezesha viuzwe kwa bei ya juu ndani na nje ya nchi na kuwakomboa wanawake. Akiwa ameanza na mtaji wa shilingi milioni 1 tu, aliianzisha safari yake, na sasa Catherine ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Vikapu Bomba ambayo inafanya kazi na wanawake wa vijijini zaidi ya 300 wa mikoa ya Iringa na Njombe kwa kuwawezesha kutengeneza vikapu bomba vya kisasa na kuwatafutia masoko ndani na nje ya nchi ambayo yanafanya wauze kwa bei kubwa na nzuri inayowafanya waepukane na umasikini. Kutoka mtaji wa shilingi milioni 1, sasa Catherine ana mtaji wa milioni zaidi ya 100. Ametoa ajira kwa watu wengi.
Kwa majina naitwa Catherine Shembilu, kama ulivyosema ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Vikapu Bomba. Na Vikapu Bomba ni kampuni ya kijamii ambayo inafanya kazi na wanawake wasusi wa vikapu nyanda za juu kusini, mkoa wa Iringa pamoja na Njombe. Tunawajengea uwezo wa kutengeneza bidhaa nzuri za vikapu na kuziongezea thamani, lakini pia tunawapa elimu ya fedha kuweza kuhakikisha kwamba wanapanga bei ambazo zinaendana na kazi walioifanya, alafu tunawatafutia masoko ya ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Vikapu Bomba ilianza kama wazo la biashara miaka takriban 14 iliyopita nikiwa nimehitimu chuo kikuu. Wakati naendelea kutafuta kazi, nilikuwa na rafiki yangu ambaye alipenda kazi za mikono za wanawake. Kwa hiyo katika kazi hizo za mikono akawa pia anapenda vikapu vya Iringa. Kwa hiyo yeye ndo alinitambulisha kwenye vikapu vya Iringa. Mimi natoka Tanga, natoka Lushoto. Kwa hiyo Iringa nilienda kimasomo. Na nimesoma chuo kikuu cha Iringa, Tumaini, nimesoma bachelor ya counseling, lakini pia nimefanya masters ya community development.
Ulikuwa unasomea nini? Unasomea wapi?
Kwa hiyo katika harakati za kumtafutia vitu vya mikono, akaniambia anapenda vikapu vya Iringa. Na nilivyoviona na mimi nilivutiwa navyo.
Kina upekee wa namna gani mpaka yeye akapenda na ukavutwa navyo?
Vikapu vya Iringa vinajulikana kwa miaka mingi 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 sana. Na wenzetu wageni, kwa sababu yeye sio Mtanzania, ni Mfinish. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wameshazoea akija nchini kwetu wananunua vikapu vya Iringa. Kwa na mimi nilivyoviona nilivipenda, lakini niligundua vina changamoto. Niliona kwamba vingine vina ubora, vingine havina ubora. Lakini pia kwa miaka hiyo 14 iliyopita wengi walikuwa wanavitengeneza kwa design hiyo hiyo kila siku, vilikuwa vya duara. Kwa hiyo ilinivutia, nikasema nafikiri wanaweza kufanya zaidi ya hapa. Wanaweza kutengeneza bidhaa tofauti tofauti badala ya kutengeneza tu vikapu vya duara. Lakini pia niliona kwamba yule mama ambaye anatengeneza anaweza akapata kipato kizuri zaidi kama atatengenezewa miundombinu na kupewa resources ambazo zitamsaidia yeye kuweza kuinuka. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba mnunuzi yupo, nikaamua kuwatafuta hawa mama moja kwa moja badala ya kununua kwa watu ambao wanajumua. Na nilifanikiwa kupata mama mmoja akakusanya na wenzie watano. Kwa hiyo safari yangu ya Vikapu Bomba ilianza na wanawake 6. Na nilianza kuwapa mafunzo kwamba vitu gani waboreshe, lakini pia niliweza kuzungumza nao mchakato mzima wa kutengeneza vikapu ukoje ili kuona namna gani watapata kipato kizuri. Kwa kipindi hicho walikuwa wanaviuza kwa bei ya chini sana, lakini nilikuwa naona nikija kwenye masoko ambayo vinauzwa kwa bei ya juu sana, na yule mama ambaye anatengeneza hapati kile kipato ambacho kinaendana na kazi.
Shilingi ngapi na huko kwenye soko ilikuwa shilingi ngapi?
Kwa mfano vikapu vya kwanza kabisa mimi nilikuwa nanunua 25,000 mjini, lakini wao walikuwa wanauza 6,000. Yes, kwa hiyo nikafikiri kwamba kama 25,000 kinauzwa mjini, kwa nini hiyo hela kubwa isiende moja kwa moja kwa yule mama? Ndio. Kwa hiyo nikaanza kuwapa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kuboresha bidhaa, lakini pia kuwapa elimu ya namna ya kuchambua kazi wanayoifanya na ina value ya kiasi gani ambacho wanatakiwa wapate. Kuanzia wanapo source materials zao, wanapoanza kusuka mpaka wanapomaliza bidhaa. Na imewasaidia sana kwa sababu wametoka kwenye 6,000 kwenda kuipata ile 25,000, lakini pia tumeweza kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zilikuwa hazitengenezwi kipindi hicho. Lakini pia kutokana na kipato ambacho wamenufaika nacho, wamama wengi wakaanza kuvutiwa na ile kazi wa vijijini. Kama nilivyokuambia mkoa wa Iringa pamoja na Njombe. Kwa hiyo tukaanza kuongeza namba ya watu mpaka tukafikia 300 na zaidi. Lakini pia tukaanza kutoka kwenye soko la Tanzania tu na kuanza kuyafikia masoko yaliyoko nje ya Tanzania.
Ndio.
Ambayo umesema walianza kutengeneza pia bidhaa nyingine. Ni bidhaa kama zipi ambazo walitengeneza kutoka kwenye vikapu vya kawaida vya kubebea na vitu vingine, na wakafikiria kutengeneza vitu vingine?
Ndio. Kwa tulitoka kwenye vikapu vya kawaida tu vya Kihehe, vya Iringa vya duara, tukaanza kutengeneza begi, muundo wa begi ambao mtu akibeba inakuwa kama pouch. Kwa ile wazo ya kwamba kikapu kinabebwa tu na wakina mama huko vijijini wanaekea vitu, ikaanza kuondoka hiyo dhana. Watanzania wakaanza nao kuinuka kwamba naweza nikabeba begi ambayo imetengenezwa kijijini lakini na mama, kwa yeye akapata kipato na mimi nikapendeza na kikapu changu. Lakini pia tukabuni bidhaa ambayo tunaita majaba ya kuwekea nguo, kama unataka kuweka nguo zako chafu au umetoka kuzianua unaweka. Tumetengeneza vitanda vya mtoto, tunatengeneza taa, tunatengeneza zile table mats za kuweka mezani, lakini pia tunatengeneza vikapu aina tofauti tofauti kwa ajili ya kuhifadhi vitu ndani ya nyumba.
Material ni yale yale.
Material ni yale yale. Vikapu vya Iringa na Njombe vinatengenezwa na material inaitwa milulu. Wakina mama wanaichuma, wakishamaliza kuichuma wanaisafisha, wanaikausha, wanatumia kwa ajili ya kusuka. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda rangi, wakishamaliza kuikausha, wanaichemsha tena na rangi, wanaikausha, alafu wanaitumia kusukia.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo nataka kufahamu wewe ulipata wapi ujuzi kutoka kusomea masuala ya counseling na ukaweza kujua kwamba naweza nikawapa ujuzi wa kubuni aina tofauti kwa kutumia material kutengeneza vikapu, lakini pia kutengeneza vikapu vya style tofauti tofauti. Hii uliipata wapi?
Aha, mimi kwanza napenda sana vitu vya art, vitu vinavyotengenezwa kwa mkono, navipenda tangu nikiwa mdogo. Lakini kitu ambacho kimenifanya nione fursa kwenye vikapu ni kwa sababu baada ya kuona kwamba kuna watu ambao wanavipenda na wanataka kuvinunua, nilianza kufanya tafiti, kufuatilia kwamba okay, Tanzania tuna vikapu, je, tumefika wapi kwenye masoko ya ndani na ya nje? Je, kuna ubunifu wote ambao tumeuongeza? Kama la, wenzetu wanafanya nini? Kwa hiyo nikaanza kuangalia nchi za jirani, kwa mfano wenzetu Kenya wana vikapu vyao vinaitwa kiondo. Ukiangalia kwenye nchi za West wana vikapu pia, mfano Senegal, Ghana, wapi wana vikapu kama tofauti na material yetu. Kwa kutoka hapo na mimi nikaona, je, tunawezaje tukaboresha na sisi vya kwetu vikafikia ubora ambao tunaweza tukauza sio soko la ndani tu, lakini na soko la nje. Ila pia kutokana na wateja wetu mbalimbali ambao tunafanya nao kazi, wakitupa mirejesho tunaifanyia kazi. Kwa hiyo unavyoendelea kwenda unazidi kupata uzoefu na unazidi kubuni bidhaa mbalimbali, lakini pia unajua sehemu ambazo zinahitaji marekebisho.
Ile wa kwanza wakati unaanza na wale wanakina mama watano, mtaji wako ulianzia shilingi ngapi? Ambao ulianza nao akasema huu mimi nimetoka chuo lakini nitapambana nao, nitaanza nao huu mpaka pale nitapofikisha malengo yangu.
Wakati naanza ninaweza nikasema kwamba nilianza na mtaji wa milioni 1 ambao ulikuwa sio wa kwangu. Ulikuwa ni wa yule mama ambaye alikuwa anataka kununua kazi za mikono. Kwa hiyo nikaa natumia ile, naenda nanunua namtumia, nanunua namtumia. Baada ya hapo nikaanza kufikiria namna gani naweza kuiongezea pesa kidogo pia ili kuweza kuendesha biashara. Kwa hiyo nilianza na mtaji wa milioni 1.
Ambao ilikuwa ya yeye amekupa uzungushe
Yeye amenipa ili ninunue kwao, alafu nimtumie yeye.
alafu upeleke kwake.
Ndio.
Lakini ulikuwa unapata faida kidogo kwa maana unaichukua kama ni ulikuwa unachukua shilingi ngapi na kule unaenda kumpa unamuuza kwa shilingi ngapi?
Kwa kipindi hicho nilikuwa sipati faida yoyote kwa sababu kwenye hiyo milioni 1 alikuwa ananitengea mimi 200,000 mpaka 300,000 ambayo inanisaidia kusafiri. Kama umenisikia vizuri nisema nilikuwa nimemaliza chuo, kwa hiyo nilirudi nyumbani Tanga. Kwa akana nipa kwenye hiyo milioni 1 napata 300,000 ya kusafiri, kupata chakula na sehemu ya kulala. Alafu ile 700,000 sasa ndo naenda kununua mzigo kwa kina mama. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kwa sasa uko mwenyewe pale kwenye usimamizi ukiacha wanawake, au unaumbisha kuwa na timu ya watu wanaokusaidia kazi?
Kwa sasa hivi nina timu ya watu ambao wananisaidia.
Umewapa ajira.
Ndio, ambao nimewapa ajira. Tuna watu zaidi ya 9 ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo kuna mimi, lakini kuna mkurugenzi msaidizi pia ambaye anadili na mambo ya production. Kuna mtu ambaye anadili na mambo ya community kwenda kuwasimamia wale wakina mama. Lakini pia kuna mtu ambaye anahusika na masoko, tuna mhasibu na tuna watu wengine ambao wanadili na mambo ya ngozi, kuongeza thamani kwenye vikapu. Lakini pia kule kwa kina mama tunawajengea mfumo wa uongozi wao wenyewe kuwa kama sehemu ya timu yetu na wanapata allowance kidogo. Kwa hiyo katika wale wamama 300 tuna viongozi 33 ambao kila kiongozi ana wamama karibia 10 katika kundi lake ambao anafanya nao kazi. Sisi ambao tunasimamia kila kitu juu, lakini kuna watu ambao wanatusaidia kufanya kazi za sales, kuna mtu anatusaidia kusimamia kina mama kule kijijini, tuna watu ambao wanafanya kazi ya kuongeza thamani kama kuweka ngozi, lakini pia wale wakina mama nao wako 33 wako sehemu ya timu yetu, wao wanatusaidia kusimamia kule kijijini kabisa. Ndio.
Lakini namna unafanya nao kazi, unafanya nao vipi hao watu wote 300? Wao wananufaika vipi, wao wananufaika vipi na uwepo wao?
Tunanufaika sana kwa sababu kumbuka sisi ofisi zetu ziko Iringa mjini, lakini tunafanya vijijini, Iringa pamoja na Njombe. Kwa wale wakina mama tunawajengea uwezo wa kuwa viongozi wenyewe pale pale kijijini, kuhakikisha kwamba kama tumempa mama kazi ameielewa vizuri, amechukua materials ambazo ni nzuri anaweza akazitumia kufanyia kazi, lakini pia kutupa sisi taarifa kwamba kazi zimeisha au kazi imefikia sehemu gani, au kama kuna changamoto yoyote ambayo mama anapitia kwa kipindi hicho anatujulisha, lakini pia kutusaidia kujua makadirio ya malipo ya kina mama na mzigo ambao umekusanywa, ili mtu wetu anapokwenda kule anakuwa anajua kitu gani kinaendelea. Lakini pia wanasimama kama sehemu ya kutusaidia kuwaelimisha wenzao kwamba kwa nini ni muhimu kutengeneza bidhaa ambayo iko bora ili tuweze kulifikia soko. Kwa nini ni muhimu kutoa taarifa kama una changamoto na hujamaliza kazi ya mteja.
Kwa hiyo nyie mnakuwa mnaenda kununua, bado wakitengeneza wanakuja kuwauzia nyie, mnawatafutia masoko au nyie hamnunui kwa sasa hivi, mnawatafuta tu masoko?
Sisi tunakwenda kununua alafu na kuwatafutia masoko. Ndio.
Wengine wanatengeneza wanatafuta masoko ya nje, wakati mwingine mnanunua nyie mnapeleka kwenye masoko.
Ndio, kwa tunachokifanya wao, kwa sababu wengi hawana hii elimu ya kwamba kitu gani ni kizuri kinahitajika kwenye soko, sisi ndio tunakuwa tunafahamu. Kwa tunawapelekea zile designs, wanazitengeneza chini ya usimamizi wetu, alafu tunakuja tunazitafutia masoko. Lakini pia kwa hatua ambayo tumefikia sasa hivi, wateja wengine wanakuja wanatuletea designs za kwao kwamba tunataka mtutengeneze labda pieces hapa 200, kwa tunawapelekea kina mama wanazitengeneza, tunamletea yule mteja. Lakini pia hapo hapo tunakuwa tumehakikisha kwamba pesa ambayo wanalipia kwenye kila bidhaa kweli inakwenda kumnufaisha yule mama, kwa sababu mama anaweza akasema mimi nitakuuzia shilingi 2000, kwa sababu hajui thamani ya kile kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo tunamsaidia pia kuhakikisha kwamba yule mnunuzi anayekuja hanunui tu, bali ananunua kwa bei ambayo inamnufaisha mama. Ndio.
Kutoka milioni 1 wewe sasa hivi umefanikisha kuwa na mtaji wenye ukubwa kwa kiasi gani?
Mkubwa mkubwa zaidi ya milioni 100.
Umeongezeka zaidi ya milioni 100.
Zaidi ya milioni 100, ndio.
Kwa hiyo milioni 100, milioni 1 ambayo ulipewa tu kwa ajili ya kuzungusha, namna ambavyo umeweza kutumia ubunifu, upeo mkubwa wa kufikiri, kushawishi kina mama, sasa hivi umeweza kuajiri watu, lakini pia umefikisha ule mtaji zaidi ya milioni 100.
Ndio.
Hongera sana kwa hiyo.
Asante sana.
Sio kitu kidogo hata kabisa. Na hata mambo ya ajira tena uliyakumbuka? Tangu umeanza na wanawake na vikapu bomba umeendelea huko, hujafikia tena kwenda kuitumia elimu uliyopata darasani kwenda kuomba ajira sehemu?
Hapana, mwaka 2011 mpaka mwaka 2017 nilifanya kazi ya kuajiriwa, alafu Vikapu Bomba nikawa nafanya kama part time. Lakini kuanzia mwaka 2018 ndio niliamua kuacha ajira yangu kabisa na kufanya vikapu bomba muda wote.
Uliajiriwa kwa muda mfupi sana.
Miaka kama 7 tu.
Nini kilikwama kilikufanya ukatoka kule kwenye ajira?
Kikubwa ni kwamba nilikuwa natamani kufanya zaidi. Yaani nilikuwa naona kwamba muda ambao nautumia kuwekeza kwa kina mama ni mdogo, na nilikuwa naona kwamba kukua inawezekana, lakini inahitaji nguvu zaidi. Kwa hiyo nikaona muda ambao nauweka kwao ni mchache sana, unaingia saa 2 unatoka saa 11. Kwa hiyo muda uliobaki na weekend ndio nautumia kwa kina mama. Kwa hiyo nikaona kwa nini huu muda wote nisiuwekeze kwao ili nione itatupa matunda gani wote. Na nimeona inaenda vizuri. Inaenda.
Hongera sana kwa hiyo.
Asante sana.
Sawa. Umekuwa umepata pia wafadhili. Nimeona sehemu kwenye article moja umeandika kwamba wako wafadhili sasa baada ya kazi nzuri unafanya wanakuja na wanakupa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaendelea kusupport. Ukataka kujua kuhusu hilo. So far mpaka sasa umeshapata chance ya kuwa na wafadhili wangapi na walitoa kiasi gani na kimewezeshaje kuendelea kufanikisha hilo?
Asante sana. Mpaka sasa hivi tumepata ufadhili mara 3, lakini mara 2 ni mfadhili huyo huyo mmoja. Huyo mwingine nilibahatika kupata nafasi ya kufanya exchange program ya Marekani inaitwa Mandela Washington Fellowship, ambayo ukimaliza unapata nafasi ya kujishindia kama dola 5,000 kumleta expert kutoka Marekani kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo nilipata hiyo mwaka 2022, lakini mwaka 2021 pia nilifanya program nyingine ya Marekani inaitwa AWE au Academy for Women Entrepreneurs, ambayo inawezesha wanawake wajasiriamali. Kwa kupitia hiyo walikuwa wana mtaji wa kama dola 10,000. Niliomba nikapata na tukafanya vizuri. Na tulipewa dona wetu alikuwa anaitwa USADF au United States African Development Foundation. Kutokana na jinsi ambavyo tulifanya mradi vizuri mwaka 2021 ndio ikatupelekea mwaka huu kupata mradi mwingine. Walitoa ushindani wa mradi mpya ambao unaitwa AWEP au African Women Entrepreneurs Reimagined Project. Na kwa nchini tu walikuwa na application karibu 250, lakini ilikuwa ni nchi zaidi ya moja, na sisi ndio tumeshinda, tumepata dola 100,000.
Hongera sana.
Asante.
Na baada ya kuipata dola 100,000 yenyewe mmeipeleka moja kwa moja kwenye upande upi hasa?
Hii tumeipeleka zaidi kuhakikisha kwamba wakina mama wanaweza kupata masoko makubwa zaidi. Kwa hiyo tumejikita zaidi kwenye kutafuta masoko makubwa kwa ajili yao, lakini pia kuhakikisha kwamba mzunguko wao unaendelea, yani kwamba kama tulikuwa tunakusanya kila baada ya wiki mbili, wiki tatu, sasa hivi walau kila wiki mama aweze kukusanya na kupata kipato chake. Lakini pia tumejikita zaidi kwenye kuhakikisha kwamba tunawajengea msingi wa kifedha. Kwa mfano, zamani tulikuwa tunawalipa kwa cash, lakini sasa hivi tumeanza kuwafungulia akaunti za benki ili mama awe na channel nzuri ya hela yake kupita. Lakini pia kwa kupitia ufadhili huu tunajikita zaidi kuhakikisha kwamba bidhaa zao hazipati changamoto ya usafirishaji ambayo ilikuwa zamani kutoka kijijini kuja mjini vikapu vinaharibika njiani. Lakini kwa sasa hivi tutaboresha na kuwa na usafiri mzuri.
Sawa. Wakati unazungumzia kwamba miongoni mwa vitu vilifanya pia ukaacha ajira ukaamua kujiajiri, ilikuwa ni kwa sababu ya kutaka kupata muda mwingi sana wa kufanya kazi na kusimamisha vikapu bomba na kazi zako mwenyewe. Nataka kujua kama umeolewa na sofa una familia, na kama umeolewa unawezaje sasa kutumia muda wako kuwa na familia na kupushi hizi kazi za vikapu bomba?
Mimi mwenyewe nalipenda sana hili swali, ni zuri sana. Mimi nimeolewa na watoto wawili na ninamshukuru sana Mungu kwa sababu nimebahatika kupata mume ambaye aliamini kwenye kitu ninachokifanya. Hiyo ni story nikisema nisimulie ni kubwa sana, lakini mume wangu nimekutana naye miaka kama around 2014 nikiwa tayari nimeshaanza hii kazi, na ni mmoja kati ya watu wa kwanza sana kuniambia kwamba hiki kitu kinachokifanya nafikiri unaweza ukafika mbali sana, ukafikisha jamii kubwa sana. Na bahati nzuri nakumbuka wakati yeye tunaanza mahusiano alikuwa tayari ameshaacha kazi anafanya ujasiriamali. Lakini kuifupisha story ni kwamba mimi pamoja na mume wangu tunafanya wote kazi Vikapu Bomba.
Katika wale 9 umesema uko nao kwenye timu na yeye yumo.
Na yeye yumo kwenye wale 9. Na yeye ndo mkurugenzi msaidizi.
Ndio mkurugenzi msaidizi nini? Ambao ulisema anahusika na masuala ya production.
Ndio. Na tunaweza kubalance muda wa kazi na huu kwa sababu kama wote mko sehemu moja ni rahisi kusema wewe fanya kile alafu mimi nifanye kingine. Lakini pia inatusaidia kwa sababu inapotokea dharura wote tunaweza kuingia na kufanyia kazi ile dharura ambayo imetokea. Lakini pia inakuwa ni rahisi kuelewa kwa sababu wote tunajua kitu ambacho kinaendelea kwenye kazi. Kama kimebana sana basi wewe mwenzangu baki ukimalize, mimi niangalie upande huu wa familia, au wewe angalia upande wa familia, mimi niweze kumaliza hiki ambacho kipo. Kwenye, kama umenisikia vizuri, hawa watu 9 wanaohusika na kuhakikisha kwamba ile end product inaweza kufika sokoni. Na bidhaa zetu kuna ambazo zinahitaji kufanyiwa finishing ya ngozi na kuna ambazo hazihitaji kufanyiwa finishing ya ngozi. Kwa zile ambazo hazihitaji, mama anatuuzia sisi, sisi tunampelekea mteja moja kwa moja. Zile ambazo zinahitaji finishing ya ngozi, kwenye hawa watu 9 pia tuna watu ambao wanafanya hiyo finishing ya ngozi. Lakini pia kwa wale wakina mama tumewawezesha viongozi 33 kupata walau allowance kila mwisho wa mwezi ili watusaidie sisi kusimamia wale wakina mama wengine. Lakini pia wakina mama sisi tunafanya kwa mkataba wa mtu mmoja mmoja, yani yeye mwenyewe moja kwa moja, kwamba akimaliza kazi yake anapata hela yake yeye moja kwa moja. Lakini pia katika mkataba wetu tunahakikisha kwamba, unajua masoko yana ushindani pia. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba bidhaa ambayo sisi tunampa anaiuza kwetu. Japo bado kwa Tanzania kuna changamoto ya copyright sana, lakini mkataba wa mama unaambia kwamba kama tumekuletea design fulani lazima utuuzie sisi. Kwa sababu pia muda mwingine unakuta labda umepata deal la mteja wa let's say Marekani, amekuja na design yake, amesema nataka mtengenezee pisi 500. Na yeye anaamini kwamba ile zile akikupa ile design inabidi umtengenezee yeye tu, usimpe mtu mwingine. Kwa lazima mama pia umtengenezee mkataba aelewe kwamba huyu mteja tumesaini naye kwamba bidhaa hii tutamtengenezea yeye peke yake. Kwa na wewe pia huruhusiwi kumtengenezea mtu mwingine kwa sababu makubaliano yetu sisi na mteja ni kumuuzia yeye.
Kwa hiyo watu 9 ndio ambao ni wafanyakazi wanalipwa mshahara kutoka Vikapu Bomba. Kati ya wale wanawake kuna 33 ambao wao wanapewa posho kidogo ya mwisho wa mwezi kwa sababu ni kama wasimamizi wa wenzao pale.
Na wanapata hela kwenye kazi zao wanazozifanya.
Kazi zao wanaendelea kufanya kazi kupata kazi.
Ndio.
Kwenye sisi kwenye ripoti zetu mara kadhaa ambazo tunaziripoti, Iringa na Njombe ni moja kati ya maeneo ni kama yanashindana kwa matukio. Mara kadhaa tumekuwa tukiripoti habari za Iringa, Njombe nyingi zikiwa ni za majonzi, simanzi, mume kamuua mke, mke kamuua mume, ugomvi wa mtu amejinyonga. Lakini zipo sababu mbalimbali. Mara kadhaa taarifa zinapotoka kutoka kwa ma RPC wa maeneo hayo, mara nyingi inakuwa ni ugomvi wa kifamilia unasababisha hayo. Ubize wa mwanamke wakati mwingine labda amemnyima nyumba mumewe na vitu vingine. Umewakusanya wanawake pamoja kwenye timu, unawawezesha na wanapata faida kubwa sana, wanawake zaidi ya 300, na nafahamu automatically hao watakuwa na familia zao na wanapata kipato pia.
Una pamoja na mengine yote ambayo unayafanya, umejaribu kuona namna ambavyo unaweza kuwa unawapa elimu pia hawa wanawake ya kutambua kwamba licha ya kwamba wanafanya kazi wanapata pesa, lakini kuna familia ambazo wanapaswa, kama ambavyo wewe una, pamoja ya kwamba una majukumu mengi kama CEO, una mumeo unafanya naye kazi, lakini uko naye muda wote mnashirikiana, naamini mambo yanaenda vizuri na wao pia, ili kuhakikisha wanakuwa na familia bora. Mtu akipata pesa aanze kumvimbia mume wake mpaka anasababisha magomvi na kumnyima unyumba na vitu vingine.
Ndio. Asante kwa swali zuri. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho sisi tunakifanya kama Vikapu Bomba ni kuhakikisha kwamba tunampa nafasi mama ya kuweza kufanya majukumu mengine. Kwa hiyo mfumo wetu wa kazi, mama anafanyia kazi yake akiwa nyumbani, sio anakuja sehemu anakaa anafanyia kazi pale. Kwa hiyo kama wanakutana basi ni masaa machache, na lazima wakubaliane wote kwamba leo tunakutana saa 8 mpaka saa 11 ili walau kama kuna sehemu na changamoto nipate maelekezo kutoka kwa viongozi. Lakini muda mwingine wa kazi uliobaki anaweza akaufanyia nyumbani mwenyewe. Lakini pia sisi kama Vikapu Bomba tunatoa elimu kwa kina mama kila wakati tunapopata nafasi kuweza kuzungumza nao, kujua kwanza changamoto zipi ambazo wanazipitia, lakini kuhakikisha pia hatui wa binafsi, tunawaleta wataalamu ambao wanaweza wakawapa mafunzo kutokana na vitu ambavyo wanavipitia. Kwa mfano, hayo mambo ya GBV, unatafuta partners ambao wanafanya hicho kitu, kwa kama tuna mafunzo yetu kidogo basi tunamwambia hebu njoo na wewe uweze kuingiza neno kidogo kwenye swala hili, kuweza kuwasaidia wakina mama kupata elimu. Lakini pia kuwakumbusha kwamba lazima kuhakikisha kuna mawasiliano kati yao wao na wenza wao, na kama kuna changamoto yoyote kuileta kwetu. Tunajitahidi pia kwenye hivi vijiji kufanya kazi na serikali, kwa sababu tunaamini kwamba serikali ina mifumo ambayo imewekwa kwa ajili ya kusaidia changamoto kama hizi. Kwa hiyo tukiona mama ana changamoto ameileta kwetu, basi moja kwa moja tunamtafuta kama ni mtendaji au mwenyekiti wa kijiji. Tunaambia bwana, katika kazi zetu leo kuna mama amekuja amesema ana kitu hiki na hiki na hiki anakipitia nyumbani kama changamoto. Sisi tumefika hapa, lakini tunahitaji nyinyi kama serikali pia mtusaidie kuweza kuhakikisha kwamba huyu mama maisha yake yanakuwa salama.
Kina wao pia mmefikiria kuwafikia kwenye siku zinazokuja, isiyo tu wanawake, iwe na wanaume pia wawe wanashiriki kwenye vikapu bomba?
Tumefikiri sio kwenye kusuka, lakini tumefikiri kwenye mafunzo, kwa sababu hiyo changamoto mlioisema ni kubwa sana, na sisi tunaamini kabisa kama kutakuwa na mifumo jumuishi ikiwa ni pamoja na elimu za pamoja, itasaidia sana kina baba kuweza kutoa ushirikiano kwenye.
Kusuka sana wanaweza kusuka baba wa baba hivi vikapu au vikapu na wanawake tu.
Hawa wanawake ndo wanasuka mara nyingi.
Baba sio sana.
Hapana, sio sana.
Lakini penye pesa mtu anafanya chochote kile. Ukimwambia kuna pesa hapa ukawapelekea deal hizi wanawake, wanaume waweza wakaingia kwenye kufikiria.
Ni kweli kabisa, lakini sisi tulikuwa tunatamani na tumeona wakiwa wanafanya hivyo, labda wawekeze kwenye zile material ambazo akina mama wanazifanya. Kwa wakati unamwezesha mwanamke, mwanaume naye anawezeshwa kwa kuleta zile material. Na kwenye vijiji tunavyofanya kazi tumeona ikiwa chachu kubwa sana, kwamba wanaume wengi wanapata kipato kupitia zile material wanaouziwa akina mama. Zimewahi kutokea, ila nitatoa moja ambayo imewahi kutokea. Kuna kipindi kuna mama alikuwa amejiunga kwetu na akawa anatengeneza kipato kizuri, na nafikiri nyumbani kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri kati yake yeye na baba. Kwa hiyo huwa mama tunapompa kazi tunampa pia vitendea kazi. Kwa hiyo kiongozi wa huyo mama alitupigia simu kwamba baba amevunja vunja vile vitendea kazi ambavyo tumempatia mke wake. Kwa hiyo moja kitu ambacho tulikifanya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaonana na yule mama tueleze upande wake wa story, na kwa upande wa baba hatukumfuata yeye moja kwa moja. Baada ya yule mama kutuambia, tulihakikisha kwamba tunaenda kwenye mikono ya serikali kuwaelezea kwamba kuna scenario kama hii imetokea, baba amevunja vunja vitendea kazi vya mama na hatujui tuweze kuihandle vipi kwa upande wa baba. Upande wa mama tumeshaongea naye, tumejua chanzo kiko wapi, lakini tunahitaji na nyie mtusaidie kwa upande wa baba. Na kwa kweli serikali ilitupa ushirikiano mkubwa sana. Mtendaji aliweza kumuita baba pamoja na mama, kila mmoja akapewa nafasi ya kuweza kuzungumza kwamba changamoto iko sehemu gani. Na nakumbuka pia moja ya changamoto ambayo baba alitoa ni kwamba alikuwa anatamani kujua kipato ambacho mama anakipata kutoka kwetu. Kwa hiyo tulipata nafasi pia ya kukaa nao wote wawili ili mama aseme je, yuko radhi kumwambia baba, na kama hayuko radhi kumwambia nini changamoto, na je tunaweza tukamsaidiaje ili aweze kumwambia. Na ilikwenda vizuri sana kwa sababu alifikia mwafaka na mama pia aliweza kumshirikisha mume wake kwa nini alikuwa hamwambii na namna gani wanaweza wakaendelea mbele kwa kupitia mkono wa serikali.
Ni mtu kama anahitaji sasa kupata hivi vikapu, yuko nje ya nchi, yuko Tanzania, kwa namna gani anaweza kuvipata na kukufikia wewe au vikapu bomba kwa ujumla?
Ndio, anaweza kutupata kwa kupitia tovuti yetu ambayo ni www.vikapubomba.com, na uzuri kwa sasa hivi tumefungua duka letu la online, kwa hiyo anaweza akanunua, na kwenye kununua services zetu zimefunguliwa kwa ajili ya Tanzania tu kwa sasa. Kwa hiyo anaweza akatumia Airtel Money, Tigo Pesa au M-Pesa kuweza kununua au kadi. Lakini pia anaweza akatumia social media zetu Instagram, Anaweza kutumia Facebook au Twitter, jina letu ni hilo hilo Vikapu Bomba. Lakini pia ofisi zetu ziko Iringa, kama mtu amekuja Iringa anaweza akatutembelea ofisini kwetu Makumbusho ya Mkoa ya Iringa Boma, na tunatuma mikoani pia pamoja na nje ya nchi. Ndio. Namba yetu ya simu ya ofisi ni 0759 316 210 na email yetu ni vikapubomba@gmail.com.